Nje ya lango kuu la shule ya wasichana ya Moi, Nairobi, kina mama waliovalia sare za shule wakionyesha kughadhabika kwao kufuatia unyama uliotendewa msichana wa kidato cha pili usiku wa kuamkia Jumamosi.
Safe space zenye, among the safe spaces that we've been having as women, it is school. And if our daughters can be raped in school, which means it is not a safe space anymore.
Tunaingia mpaka wapi? Kwa mizizi yenyewe. Tunapatana hapo? Yeah? This is a matter ambayo imepewa probably the best people. Wajaribu watatue, wajaribu wa tathmini na tuweze kujua ukweli wa hii mambo ni vipi.
Please make sure and ensure that information ambayo mnatengeneza huko ndani inafanya nini? Isikuwe kama investigation ya NYS chini, investigation for corruption chini, investigation ya moto chini.
Chini. Moto chini. Chini.
Walimu watano wa kiume na wafanyikazi wawili shuleni humo ni miongoni mwa waliotoa sampuli ya DNA. Kufikia sasa, washukiwa 8 wanahojiwa na maafisa wa usalama kuhusu tukio hilo. Msichana aliyebakwa anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Tukio hili limetonesha kidonda cha baadhi ya kina mama waliokuwa hapa.
Masuala ya ubakaji ni masuala ambayo yamekuwa yakitusumbua sana na yameleta sana utata hapa Kibera na hakuna suluhu ambayo inapatikana. Sasa punde tunapumzika, inaendelea mpaka inafika shuleni.
Ripoti za hospitali zikithibitisha kwamba kitendo hiki kilitendeka, wengi wamebaki wakidadisi nini haswa kilichojiri shuleni humu, huku wanaume wote waliokuwa shule siku ya Ijumaa wakiwa washukiwa hadi pale uchunguzi utakapobaini nani haswa mshukiwa au washukiwa halisi wa kitendo hiki. Sau Mwadime, Citizen Nipashe.